Wa Zambia Clatous Chama amekiri kusikia tetesi zinazoendelea nchini Tanzania juu yake, lakini akalitamkia gazeti la Mwanaspoti kuwa muda utaongea. Chama ambaye kwa sasa anakipigia na anatumikia klabu ya RS Berkane ya Morocco aliuzwa huko na Simba mapema mwezi Agasti kwa zaidi ya shilingi milioni 700. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe ambaye umetufuatilia pia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kuna saa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kwenye viwanja vya michezo mbalimbali hapa nchini. Na sasa habari ambayo ipo, unaambiwa Chama ni swala la muda tu, afungukia kila kitu, aigusia magusia mkwanja wa Yanga. Sasa ni kwamba habari za uhakika ambazo gazeti la Mwanaspoti limezipata ni kwamba Simba na Yanga zote kwa nyakati tofauti zimefanya mawasiliano na wakala wa mchezaji huyo, na kila mmoja ametoa dau lake na lolote linaweza kutokea muda wote kabla pilau ya Christmas haijaliwa. Chama kwa mara ya kwanza tangu kuondoka nchini amezungumza na gazeti la Mwanaspoti live na kusema anajua na kusikia kila kinachoendelea kuhusiana na yeye kuhusishwa na kurejea nchini kwenye dirisha dogo la Christmas, usie. Lakini Chama amesema kwamba hawezi kuingia kiundani juu ya suala hilo, lakini muda utaongea. Star huyo kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club amefafanua kwamba wakati mwingine kuogopa kuzungumzia tetesi kwa vile tafsiri huwa za namna mbalimbali. Alisisitiza kwamba kwa sasa kipaumbele chake ni familia yake kuhakikisha inakaa sawa, licha ya kutotaka kuingia kiundani zaidi katika ishu hiyo. Mkewe alikiri mwezi Juni mwaka huu, mkewe alifariki umradhi mwezi Juni mwaka huu na kumwachia watoto wadogo. Anasema na kueleza ukweli na siwezi kuficha ukweli wa jambo hili au lingine lolote, ila kila kitu kinakwenda vizuri na muda sahihi ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Pia kupitia gazeti la Mwanaspoti linafahamu kwamba Simba na Yanga kila mmoja amezungumza na star huyo kwa wakati wake, lakini pia na wamemwahidi dau nono, ingawa mpaka sasa hajafanya uamuzi wa mwisho. Simba wanadai kwamba kwenye mkataba wa mauziano na Berkane kuna kipengele kinachomzuia mchezaji kama atarudi Tanzania kuichezea Simba, mchezaji kinachomlazimu kumradhi mchezaji kama atarudi Tanzania kuichezea Simba na si timu nyingine. Wameendelea na pia wameenda mbali zaidi na kufafanua kwamba hata kama klabu yoyote inamtaka lazima kwanza Simba iridhie. Habari za ndani zinasema kwamba Simba wana uhakika mkubwa kumrejesha mchezaji huyo na hata wakienda nchini Zambia wikendi ijayo kurudiana na Red Arrows watakutana naye huko kumalizana. Nasema lakini mmoja wa vigogo wa Yanga anadai kwamba ishu ya mchezaji huyo kutua Jangwani dirisha dogo iko kwenye hatua nzuri, na hata wikendi iliyopita walikuwa Kigali, Rwanda, alipokuwa jukwaani timu yake ikicheza na APR ya huko. Yanga wanadai kwamba star huyo hayuko tayari kurejea Msimbazi kutokana na pressure aliyoipata mpaka kukubali kuondoka, ingawa Berkane hapati nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa Simba. Aha. Hayo ndo mambo yalivyo hivyo kutoka kwa Clatous Chota Chama. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu asante. Bye.